Actually naandika story, naandika legacy ya maisha yangu ya ili wajukuu na vitukuu wangu huko waje wasikie kwamba alikuwepo bibi yenu anaitwa Joyce Kiria, the superwoman, my legacy, kwanzia nilivyoanza kukabiliana na maisha ya from the house girl mpaka the superwoman mpaka CEO, my legacy ndio naandika sasa. Kwa yule ambaye atakuwa interested kujua, of course nitashare naye kwa sababu nataka kushare na dunia my legacy, yeah. So nikasema kuna mbinu nyingi sana namna mimi changamoto kwangu ni opportunity. Changamoto ndo zinanishape mimi na kuwa bora zaidi. Sikuwa hivi Joyce Kiria wa miaka hiyo na, nafanya kazi za ndani, nimemaliza darasa la saba. Not this Joyce Kiria. Joyce Kiria yule ambaye nilikuwa naumia napoona wanawake wamekatwa, wamejeruhiwa, wameuliwa, nasikia matukio ambayo wanawake wanapitia. Sio huyu wa sasa. Now I got wisdom. Now I know why wanawake wanapitia wanayopitia, and if they are not ready kurudi na kujua kusudi la Mungu kumuumba, atapata shida, atabaki tu kama wale wana wa Israeli ambao hawakufika kwenye nchi ya ahadi. Why? Kwa sababu hawakutaka kuchange their mind, walitaka kubaki na fikra zile zile. Kwa hiyo hapa tuna watu wana mifumo, fikra za mfumo dume. Wao wameshaaminishwa kwamba wao ni kama slave, wao ni watumwa, wao ndo wa kufanya hivyo vitu ambavyo havina maana. Wao ndio hata tunapokuja kwenye maswala, ukiangalia profile yangu, mimi ni activist wa usawa wa kijinsia, usawa wa kiuchumi, wanawake wanatakiwa kumiliki uchumi, usawa wa katika masuala ya kijamii, ambayo huku kwenye kijamii ndo kuna hizo mila, mwanamke ndo akufanya hivi, mwanamke anatakiwa yeye ndo apike, mwanamke yeye ndo akiolewa amfulie mume, ampikie mume, amfanye nini. Hizi ni jamii zimetengeneza. Wapi kwenye neno la Mungu pameandikwa kwamba mwanamke ndo anatakiwa kufanya hayo mambo? Mwanamke na mwanaume wote wanaweza kufanya hizo shughuli. Mmeoana, then mnazungumza kwamba haya majukumu tutayafanya pamoja, tutatafuta pesa pamoja na majukumu haya tutayafanya wote, au la tutafute external, either ni watu au ni mashine au ni nini, lakini hii kwamba hizi ni majukumu ya wanawake, kwamba mwanamke yeye anapoolewa ndo akampikie mume. Huyo mume kabla hajanioa alikuwa anapikiwa na nani? Alikuwa anakula, alikuwa hali mpaka anioe mimi ndo apikiwe chakula na mimi? No, hizo ndio hiyo ndio mifumo kandamizi ambayo kwa bahati mbaya wanawake they feel proud, anajisikia yani mwanamke ndio kitu ambacho anajisikia nacho raha, which is okay, I understand kwamba amelelewa hivyo, kwa hiyo lazima ajisikie hivyo. Ni mpaka uweze kuwa curious kama mimi nilivyoona, no, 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 this is not right, kwamba uongozi, urais. Sasa hivi Rais Samia ametoa kimasomaso kwa kuandika historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais, lakini ilikuwa marais ni wao tu. Kwa hiyo wao ndio wawe marais tu, wao wanaume ndio wawe marais. Lakini ukiangalia pia walikuwa na mkakati wa kuhakikisha kwamba hatufiki kwenye hizo nafasi za juu, kwa sababu shule huku kwanza ukipata mimba wewe ndio mwanamke ndio anapata adhabu ya kuto kuendelea na elimu, lakini aliyotoa mimba hajulikani ni nani. Inawezekana hata ni mwalimu, inawezekana hata ni watu wazima kabisa, sio wanafunzi wenzake waliompa mimba, lakini anayepata adhabu ni mtoto wa kike. Unaona mifumo ya ukandamizaji, yani kuzidi kumwacha huyu mwanamke kwenye umasikini. Ukija kwenye kiuchumi, kijamii, ambayo ndio hizi mila kandamizi, of course, na kwenye uongozi ambayo ndio hiyo nilikuwa naizungumzia. Tunapozungumzia nafasi za uongozi, ni wote tunaweza kuongoza. Kwa hiyo kinachopelekea sasa hivi kundi kubwa la wanawake hawako competent kwenye kuongoza ni kwa sababu hawakuwajengea uwezo makusudi kabisa. Waliona kama wanawake sio watu, hawa sio wa kusoma. Wote tunajua historia. Kwa hiyo ilikuwa mtoto wa kiume ndio anapelekwa shule, wa kike anakaa nyumbani, anapika, anafanya nini. Wakitoka shule, anayeenda kufanya kazi za nyumba, za kupika, za kufua, za nini, Ni wa kike, lakini wa kiume ataenda kusoma. Kwa nini hao watu yani waje? Kwa nini wasiwe na tofauti wakati malezi na makuzi tayari yalishawabagua? Huyu anafanya fanya tu hizi kazi ambazo hazimjengei maarifa ya kuja kuwa competent kwenye hizi kazi nyingine. Yeye competence yake ni ya pale jikoni tu, kwamba ajue kupika na kufua ili akiolewa aweze kumfulia na kumpikia mume wake. That's it. Ndio hapo harakati hizi za kudai usawa wa kijinsia, sio usawa kwa maumbile. Hatutaki wanawake tupewe maumbile ya kiume wala wanaume wapewe maumbile yetu, hapana. Hayo majukumu ya kiuzazi ya kijinsi hayawezi kubadilika. Mwanaume atatoa mbegu, mwanamke atapokea mbegu na kuzaa mtoto, fine. But linapokuja swala la mgawanyo wa majukumu, wote tuko sawa, wote tuko sawa, wote tunaweza kusoma, wote tunaweza kuongoza, wote tunaweza kulea, wote tunaweza kupika, wote tunaweza kufua. So that is my agenda. Sasa hiyo agenda kwenye mila kama hizi, I'm telling you, kuna watu yani they are shaking like this, hawawezi kabisa, hawawezi kusikia, wanaziba masikio. And I know why, najua kwa nini. It's not easy, but lazima mtu atoke awe a sacrifice, yeah, and that is my passion. Sijali nani anaumia na hizi movement zangu. Ninachojali ni vision yangu ya kuona kizazi chenye usawa, kizazi chenye usawa ambacho wanawake na wanaume wote wako sawa, wanapeana fursa sawa za uongozi sawa, za kiuchumi sawa na za majukumu mengine sawa.